Marekani, Marekani, nakuita kwa heshima, we ni mkubwa ulimwenguni, basi kuna ulazima ukibadili mambo fulani. Acha utemi wa kizamani, kudili na mambo ya ndani ya nchi nyingine duniani, kwa sasa haiwezekani. Marekani, unajua nini nachotaka kusema? Hata kwako sio kigeni. Binadamu akikaa kimya, mawe yatasema mlimani. Bila Marekani. Sasa hii ngoma ya of course ni muda imetoka. Lakini message yake kama Marekani waliisikiliza of course, ndio maana waliipokea wakaiposti kwenye page. Yaani of course wanaijua. Hii ni nyimbo ambayo Ikulu ya Marekani inaifahamu. Pengine Ikulu ya Marekani haijui nyimbo yote ya Tanzania, lakini inaijua hii nyimbo yangu ya Bila Marekani. Ingawa watu hawapendi kusema. Ukweli huo unakuwa unawauma watu. Hii ndio nyimbo ambayo ubalozi wa Marekani unaitambua, lakini taifa la Marekani, maana ubalozi unawakilisha Ikulu. Ikulu inaujua. Kwa hiyo hii ni message ambayo wangeizingatia kidogo tu Marekani, kwamba sasa hivi duniani hakuna mdogo, kila mtu mkubwa, kwa vile maendeleo ya teknolojia yamekuwa makubwa dunia nzima. Kwa sababu hapa katikati baada ya Wachina kuingia kwenye mambo ya teknolojia, wakaiacha teknolojia ikawa uchi, yani dunia nzima ikasambaa kwa haraka. Maana zamani kumbuka, hata hizi simu za mkononi ni za miaka mingi mno. TV toka miaka 1800 watu wanaangalia TV, ila wazungu walikuwa teknolojia wanaibania, hawataki isambae. Vitu vingi vya zamani tukaona huku kija Afrika tunashangaa hichi kitu vipi? Kumbe vitu vidogo tu, ila wao walikuwa wanabana. Ila sasa Mchina kaisambaza teknolojia. Kwa hata uundaji wa silaha pia umekuwa mkubwa kwa mataifa mengi mengi. Ila kama haitoshi, inafahamika dunia ina pande mbili, mashariki na magharibi. Hiyo vita ya baridi ilianza muda mrefu. Kulikuwa na vita kabisa ya moto, baadaye ikaja vita baridi. Ila kipindi hiki hiyo vita baridi inakwenda kuwa vita ya moto, kwamba taifa ambalo unaona kama haliko upande wa magharibi, kwa maana Marekani na washirika wake, piga huwa liko upande wa China na Urusi mashariki. Hasa hao China na Urusi wasingekubali mshirika wao yoyote, achana na Irani ambaye kimsingi wana mikataba naye mpaka ya kiulinzi. Yule Irani yule wana mikataba naye hii mikubwa mno, ambao vyovyote iwavyo hawawezi kumwacha, sababu anguko la Irani maana ni anguko la China na Urusi. Kwa nyakati hizi watakubali? Ndio maana nchi za Ulaya zimegundua kwamba hapa Marekani kabugi, hajamsikiliza Afande Sele, wamejitoa. Usio wakati wa kuvamia nchi nyingine, mambo ya ndani ya nchi nyingine, usio wakati wake. Wakamwacha peke yake Trump na Israeli ambaye ndio kirusi cha upande wa Mashariki ya Kati. Wanapambana sasa hivi, lakini kiuhalisia Irani hayuko peke yake, na wale ambao yuko nao wana nguvu ambao hawawezi kushindwa na Marekani, zaidi ya kuzungumza tu, sio uwanja wa vita. Tumeona juzi Trump ndio sasa sometimes kweli nchi zinakubaliana mambo ya kishoga, sometimes watu hawana akili. Ushoga ni ugonjwa wa akili. Wewe unatoka pale unakwenda China tu kumwomba Mchina asimsaidie Irani. Wewe hujui kama anguko la Irani ni anguko la China ambaye ndio mshindani wako. Matokeo yake anaondoka dakika mbili tu, haya mwenzake amuita Putin, wamekaa wameling'onga. Ma leo hii anataka tena waanze tena vurugu. Irani sio mwenyewe, kwamba sasa hivi ukigusa umenasa. Lakini akikomaa Trump akikomaa, basi yale wanasema ndio maandiko si yanakwenda kutimia kwamba anguko la Marekani linakuwa limefika kwa wakati sahihi kabisa. Sasa mpaka sasa hivi Marekani tena ushawishi wake haupo, kwa sababu hata kina Saudia walikuwa wanajua hawagusi kwa ajili ya Marekani, watu wanawagusa na wanawatonyesha na wanawagonga na wanaathirika. Kwa hiyo sasa hivi wenyewe wanaona kumbe huyu ili msala zamani ili sio la kuliamini. Yaani kesha huyu kesha acha kwenda jimu. Huyu tusimwamini, hawezi kutulinda.